Lazima uchawi yuko pale mbele.
Bwana, huyo ni Love Bite. Washa washa.
Anaitwa Clemo Design. Anaitwa Clemo Design.
Tunamaliza, naomba tumalize. No. Mimi naomba nipige kidogo.
Anaitwa Clemo.
Bana, umeua sana unyama kama huu, nani kakupendezesha mshikaji?
Bwana anaitwa Clemo Designer, ndo amefanya mnyama wote.
Hapa Cheka Tu unamkubali nani sana?
Nakubali wachekeshaji wote. Wote nawakubali.
Kuna hata mmoja.
Wote nawakubali. Wote nawakubali kwa sababu tupo katika kufanya kitu sasa kiwe kikubwa kionekane duniani kote. So tuwape moyo wachekeshaji wote, na katikati huko ninavyoendelea nitajua yupi anazidi wengine.
Bana Lavalava, wakati unaanza muziki ulikuwa na watu wengi sana, Baite gani? Mbona bana list imepungua hivi? Kuna wana siwaoni hapa.
Watu wote wapo. Sema unajua sio kila siku mtu anaweza kuwepo, wengine na udhuru, wengine na mambo yao.
Sasa hivi unaitwa Kinimbi mwanangu. Niambie ile gari lile linagharimu kama shilingi ngapi?
Yeah. Siwezi kutaja, tupo kwa sababu ya kuinspire watu, lakini ieleweke tu hamna gari ya bei rahisi. Gari zote ni hela nyingi. That's all.
Umepiga hatua sana baba.
Well, thank you so much.
Nini tutarajie 2021?
Vitu vingi, project nyingi. As you see, nyimbo yangu ya mwisho bado sana, lakini very soon nitatoa ngoma lingine.
International collaboration tuzioni mzee baba.
Kidogo kidogo. Kidogo kidogo. Tupo kwa sababu ya nyinyi, kila siku mpate habari. Isiyo tunamaliza habari zote. Yeah, mimi niko mbioni pia kutoa album, japokuwa bado tarehe haijapangwa. Wanawasubiri wenzangu pia wamalizane nao, alafu mimi umo labda utakutana na vitu vingi.
Bwana, mwaka jana ulikuwa una mambo, ulithibitisha mwenyewe kwamba kuna mambo ya uchawi yalikuwa yanakuzingua pale kwenye mambo ya muziki. Vipi, umejipangaje na mikakati?
Sijathibitisha, nimesema kwa maono yangu. Unajua hii vitu tunavyokuwa tuna maisha yetu kwa ujumla, kuna vitu vinatokea tunaviona na nini. Kwa hiyo katika ujumbe wangu niliandika watu waelewa watanielewa ninachomaanisha. Lakini sijathibitisha kuwa lazima uchawi uko pale mbele. That's all.
Ni kutoka ndani ya familia ama washikaji na nini?
Sijasema kuna uchawi wala kutoka na familia wala, nimesema tu mambo ambayo yanapelekea, yanakaribia kwenye hilo swala. Kwa hiyo watu ambao wamekutana nayo mambo wataelewa nini namaanisha. That's all.
Lavalava umeonekana kwenye red carpet nyingi.
Yeah,
Bebe vipi vipi mabebe nini? Hautembei na shemeji nini?
Alafu kuna kitu cha mwisho Lavalava. Lavalava, kuna sister mmoja ambaye alijitokeza kwamba alitoa mimba yako. Wewe ulipata taarifa hiyo? Anaitwa Lulu.
Sijapata taarifa. Sijapata taarifa. Sawa, si tumalize.
Lava.
Naomba tumalize basi interview. Sio shamaliza watu wenu basi.
Mambo ni aje?
Poa.
Kama kaa.
Kama kawa.
Bana, kama unavyoona basi huyo ni Love Bite Lavalava. Ameweza kuingia huku na hapa ni Mlimani City basi, kutoka WCB for Life, unaona bwana. Lakini pia yupo na kubwa la Insta, bwana ni hatari sana na nini huku na huku bwana, tuko Mlimani City, nimekwambia kwamba nitakuletea mambo makubwa sana na mambo ya kijanja mno, au sio bwana? Love Bite ameshaingia hapa, mambo ni makubwa bwana. Kubwa, mambo ni aje?
Bana shwari, niambie.
Uko fresh bwana?
Shwari.
Hebu niambie kwanza picha ya show leo ikoje?
Kama unavyoiona. Yes. Kama unavyoona.
Nimeona umekuja na Lava Lava.
Mbona nimekuja na vava?
Nimeona.
Lazima nije naye, si unajua? Yes.
Kwanza watu hawafahamu kubwa la Insta yuko na mahusiano ya namna gani na Lavalava.
Partner tu mwanangu na nini basi, unajua? Kazi basi, kazi kazi.
Show imepangiliwaje na
Show, sijajua mapangilio ya show lakini naamini Chakatua waharibu, kwa hiyo vitu ni vizuri.
unafikiri kwa nini WCB wameamua kuweka mkono mkubwa sana katika kudhamini show kama hii?
Siwezi kujua kwa nini, lakini ukimwangalia mtu kama Diamond anatuinspire watu wengi na ni mtu ambaye anaangalia biashara, si unajua eh? Ni mtu ambaye anapenda kusupport vijana pia, so that's it. Nafikiri ni supporter mkubwa sana na anaangalia vijana wanavyojituma na platform tofauti tofauti. Sio tu Chakatua, anaweza akatokea mengine mengi, wewe pia unaweza ukajituma akakuona akawekeza, kitu kama hiyo.
Kuna dada mmoja anaitwa Lulu, unamfahamu?
Nani?
Lulu.
Lulu yupi sasa? Lulu wako?
Na dada mmoja ambaye alijitokeza kwenye mitandao ya kijamii kwamba alizaa na Lavalava, akatoa mimba ya Lavalava, unamfahamu?
Simjui.
Hiyo issue umesikia?
Muongo, achana naye.
Muongo.
Sizungumzie watu kama hao, achana nao.
Basi poa mwanangu, haina
Tuko pamoja.
Maraba.
Kwanza hongera sana, umependeza sana mama.
Sante na uzuri unachangia.
Karibu sana kwenye event.
Sante.
Leo una kitu gani ambacho unaweza kukizungumza hasa kwa siku nzuri kama hii?
Mimi nimekuja kwa sababu ya kazi. Unajua sisi tuko katika tumewasha. Kwa hiyo tumekuja kuwasupport vijana wetu kwa ajili ya hii shughuli ya leo. Yaani wiki nzima hii tumo katika hizi event mbalimbali tunazozifanya. Kwa na leo tumekuja kusupport Na lolote nikiamua ni perform na perform. Ndio tumekuja kwa hivyo, tumekuja kikazi zaidi pia.
Sasa hivi Zuchu anatembea sana na ni mtoto wako. Wewe unajisikiaje?
Najisikia furaha kwa sababu mtu akifanya kazi nzuri unajisikia furaha.
Unamuona wapi Zuchu?
Namuona mbali na kwa sababu najua yuko kwenye mikono salama na najua lebo alokuweko anaweza kafika mbali zaidi.
Sasa hivi hujaanza kupokea uchumba uchumba huko?
Kwa mwanamke ya kawaida hata kama angekuwa hafiki mbali, hata angekuwa sio star, kutakiwa muhimu lazima ya.
Hivi Zuchu alianza kuimba muziki akiwa na umri gani?
Mdogo sana, tangu mdogo yuko mdogo sana. Alikuwa anajua ako sana kuimba. Tulikuwa tunasema mtoto atakuwa mwimbaji sana.
Bi Khadija, umependeza sana leo.
Asante.
Nani amekudesign siku ya leo?
Alo nipatie nguo anaitwa Shoe Salon.
Unategemea
Na makeup Jessica.
kitu gani ambacho una wish kukiona leo?
Na ngoja sijamaliza. Pochi na viatu ni Two Collection Dubai.
Yeah. Una wish kuona nini ndani leo?
Na nafikiri nitaona vitu vizuri, nitafurahi. Kuzidi kujiongezea. Unasema ukiwa una furaha unajiongezea maisha zaidi.
Tumekuona sasa hivi unaigiza. Vipi tutegemee kukuona hata na wewe siku moja unafanya stand up comedy?
Mimi mambo ya comedy sikuelekea kwenye vitu hivyo, lakini kwenye kuigiza kidogo najitahidi tahidi.
Bi Khadija, tuko 2021 eh? Tuko 2021 sasa hivi. Tutegemee ngoma yoyote sababu 2020 tumeona umetoa ngoma moja tu mwaka mzima.
Nitatoa nyimbo 4, nataka kutoa EP yangu ya tarabu.
Okay, basi sisi tukutakie shughuli njema maana umependeza sana na leo mambo ni poa.
Asante, asante.
Poa.
Uko fresh.
Niko poa.
Kwanza umependeza sana.
Asante.
Gharama yako ikoje? Nani amekuvalisha?
Mimi mwenyewe ni designer.
Umejidesign mwenyewe?
Yeah.
Umevaa kama shilingi ngapi?
Ni ngumu kusema.
Event ya Cheka ni kubwa sana na unafikiri kitu gani ambacho kigeni utakishuhudia hapo ndani?
Sijajua kwa sababu mimi mwenyewe pia ni mwigizaji na pia ni mchekeshaji. So nategemea kuona vitu tofauti na ambavyo nimevizoea au najua kuvifanya.
Kwa mtazamaji ambaye hakufahamu, ungeweza kujitambulisha kwa majina yako na huwa na play part gani kwenye uchekeshaji?
Kwenye?
Kwenye uchekeshaji wako?
Mimi naitwa Monica Sizia, ni mwigizaji wa serious comedy na mara nyingi sana nafanya kazi na Mau.
Maufundi.
Ya Maufundi.
Unafikiri inakulipaje kazi unayoifanya?
Inanilipa kwa sababu ninafanya sana kazi na international people. Kwa hiyo napata hela kupitia huko.
Licha tu ya kazi hiyo hapo unaifanya, kuna issue gani nyingine ambayo inakuingizia mkwanja?
And ni kwamba ni kama nilivyokuambia mimi ni designer, lakini pia naimba, pia ni model.
Basi poa, ina noma, umependeza sana.
Asante.
Okay.
Okay. Mume wangu nakupenda, usimwambie mwingine. Hayo maneno maneno, wacha wapambe waseme, sio kwako we baba, napenda yako mashine we. Subscribe na Wajina TV online. Yes? Karibuni sana.